Hello my dear friend, habari yako za siku, na kama kawaida tunakutana tena katika chaneli yetu ya Teacher Sharak, na kama unavyoniona, kila ukiniona ujue tayari kuna jambo jipya limetokea kwenye masuala mazima ya elimu. Na leo kupitia tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania, yani TCU, wameleta tangazo la kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Tangazo hilo linasema kama ifuatavyo: leo tarehe 15 Julai 2023, Dar es Salaam. Namba 1, utangulizi. Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania yani TCU inapenda kufahamisha umma, taasisi za elimu ya juu na wadau wote wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi kuwa dirisha la maombi ya udahili kwa waombaji shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023-2024 limefunguliwa rasmi kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023, na dirisha hili litakuwa wazi hadi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023. Namba 2, utaratibu wa kutuma maombi ya udahili kwa mwaka wa masomo 2023-2024. 2.1 Makundi ya waombaji wa udahili. Maombi ya udahili ya kujiunga na shahada ya kwanza yanahusu makundi matatu ya waombaji. Kundi la kwanza, yani kundi A, wenye sifa stahiki za kidato cha sita. Kundi B, wenye sifa stahiki za stashahada, yani ordinary diploma au sifa linganifu. Na kundi cha ni wenye sifa stahiki za cheti cha awali, yani foundation certificate cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ili kufahamu sifa stahiki kwa makundi matatu yaliyotajwa hapo juu, vyuo na programu zilizohusishwa kudahili, waombaji wameelekezwa kusoma vigezo vilivyoonyeshwa katika vitabu vya mwongozo vya maombi ya udahili vinavyotolewa na TCU Undergraduate Admission Guidebook for 2023-2024 vinavyopatikana kupitia tovuti ya TCU, yani www.tcu.go.tz. 2.2 Utaratibu wa kutuma maombi ya udahili. A. Maombi yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo muombaji amevichagua na kuchagua programu za masomo anazozipenda. B. Maelezo mahususi ya jinsi ya kutuma maombi yanatolewa na vyuo husika. 2.3 Vigezo na sifa za waombaji udahili. Vigezo na sifa katika programu mbalimbali za masomo vinapatikana katika tovuti za vyuo husika na katika vitabu vya mwongozo wa maombi ya udahili, yani Undergraduate Admission Guidebook for 2023-2024 vinavyopatikana kwenye tovuti ya TCU, yani www.tcu.go.tz. Namba 2.4 Masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji. 1. Kusoma mwongozo wa udahili uliotolewa na TCU kwa makini na kuelewa kabla ya kuanza kutuma maombi ya udahili. Namba 2. Kuingia katika tovuti za vyuo ili kujua taratibu za kutuma maombi. Namba 3. Kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mfumo ya elektroniki iliyowekwa na vyuo husika. Namba 4. Kuwasiliana na vyuo moja kwa moja na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Na namba 5, waombaji wenye vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani ya nje ya nchi ni lazima wawasilishe vyeti vyao Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kwa vyeti vya elimu ya sekondari au Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kwa vyeti vya stashahada ili kupata ithibati ya ulinganifu wa sifa zao kabla ya kutuma maombi ya udahili. Tume inawahimiza waombaji wote wa udahili kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia tovuti ya TCU, yani www.tcu.go.tz, tovuti za vyuo vilivyohusishwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza pamoja na taarifa mbalimbali zinazotolewa na TCU kupitia vyombo vya habari. Namba 3, tahadhari. Tume inatoa wito kwa waombaji wote wa shahada ya kwanza, endapo wanahitaji kupata ufafanuzi wa suala lolote linalohusu udahili, wawasiliane moja kwa moja na vyuo husika. Aidha, iwapo watahitaji maelekezo ya jumla, wanaweza kuwasiliana na TCU kwa kupitia barua pepe ya es@yahoo.tcu.go.tz.
Pia TCU inawaasa wananchi kuepuka kutapeliwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma za jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Tangazo hili limetolewa na Profesa Charles D. Kihampa, Katibu Mtendaji Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.